Hello, one order, welcome to my channel. So kuna kitu fulani ilifanyikaga pale Nakuru, I think the previous week, yenye a high school student aliuliwa, unaona, alipigwa na mawe na student mwenzake, then ile harakati ya kukimbia kuvuka barabara kuhepa, gari ikapita na yeye vibaya sana. So hiyo scenario bana imekuwa deadly. Sasa story yenye inatokana na hiyo scenario ni mbili, yaani kila mtu ako na story yake, so hatujui which is which, unaona, kwa sababu students wanakujaga na story zao, kwa sababu students pia ni witness, na pia the school as a whole itakuja na version yake, na pia the people around pia watakuja na version zao, unaona. So story number one inasemekana the whole fight ilikuwa because of a girl, unaona. Kuna mtu wa a certain school alikuwa na mwanzi yake, unaona, so akagundua cheating inaendelea nini nini, kuna boys mwenye ananyemelea manzi yake na ako the other school. Nakumbuka au maboys mmoja anaishi ghetto, unaona, so anakuwaga na mbogi yake ya home, hiyo design. So kukuta huyu msee akakuja na mbogi yake, so ile design wakaanza kumvuruga nini nini kwa hiyo harakati. So ilikaa ni kama vita ya this school versus this school, unaona, kumbe ilikuwa tu mbogi fulani versus students wa hii school. Kwa hiyo scenario ndo walipiga boys fulani mawe, na huyu boys kwenda kutoroka kuvuka rodi, juu hiyo rodi iko busy msee, akapitwa na gari, unaona, hiyo gari ikachukuliwa police station nini nini. Story ingine inasema ati students walikuwa on a protest against food, unaona, kuna food fulani, unajua ile food huwa inabaki, ile ugali imebaki ile, sijui wanaitaga aje, ni malondo, kitu kaa hiyo, unaona, hiyo food, hey, ati students walikuwa wana protest, sijui hiyo food ilikuwa imedu. But hizi mastori zote mi naona ni fiction, unaona, the real story tunaweza ipata tukifika kwa hiyo shule, of which hiyo school ilifungwa indefinitely kwa sababu kifo ya student ni ngori, unaona. So licha ya hayo yote, unaona, kuna story fulani yenye sasa ina blame the principal. Inasemekana the principal ndo the cause of all rioting. Unaona, people were against something in that school. So from that incident ndo ilizaa the death of that boy. So students hawakupenda venye institution ilisema cause ya death ya huyo boy ni accident. Unaona, students hawakupenda hiyo design. Juu students wana feel the real cause ni ile kitu ilianzisha hiyo problem, na kitu ilianzisha hiyo problem si accident. Unaona, ndo hao students wajipate huko hivyo kwa barabara, kuna kitu yenye ilikuwa imewadrive wajipate huko kwa barabara. So kuna part of the students ama people wenye wana blame the school principal. Siko sure alifanya nini, juu mi sijaenda huko, sija confirm hizi mastori nimezipatapata hapa na pale, nikaona nizipige. But according to me, I think ni students ndo wanaweza kuwa na best version. Hii version ya kupigania msichana pia ni one of the students ndiye alisema. Na pia hii version nyingine ya kupigania ugali pia ni student ndo alisema. Na niko sure kuna version nyingine bado. Unaona? So ule boys mwenye aligenya, RIP kwake man, condolences to the family. Ni kitu sad sana umepeleka mtoi penye unajua ako safe. Juu niko sure wazazi wakidrop mtoto tu hivi shule pap, Roho huwa inatulia kiasi. Unaona, unajua at least ako mahali safe. Mtoi akirudi home, roho huwa haitulii. Kwa sababu any mess ni wewe ndo uko in charge. Unaona? But condolences to the family. RIP to the fallen soul. Adios.